Niombe uketi ni nukuu mistari michache alafu nikuage uende kwa amani ya Bwana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka tunukuu tu mistari michache pamoja na wewe. Fungua kitabu kile cha Mathayo sura 26. Alafu uangalie kwenye mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Isiwe wakati wa sikukuu kumkamata, ili isije ikatokea ghasia katika watu. Naye Yesu alipokuwapo Bethania, katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu, ya thamani kubwa, alikaribia akamimina kichwani pake alipoketi chakulani. Mwisho wa kunukuu kwenye mstari huo wa 7. Njoo pamoja nami kwenye mstari wa 14. Wakati huo mmoja wa wale wa thenashara jina lake Yuda Iskarioti aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakachonipa na vipande 30 vya fedha? Nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu? Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Mstari wa 17. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ule Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema, majira yangu ni karibu, ni karibu kwako, nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Sura ya 28. Sura ya 28 mstari huo huo wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawakamata wafu, wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Huyo hapa, anasema hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Mpe Yesu makofi. Kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpaka mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi Kawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, watangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha kuambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha habari wanafunzi, kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Mwisho wa kunukuu. Mshike jirani yako mwambie karibu sasa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Story ni nyingi kwa tukio hili la leo. Mambo ni mengi. Story ni nyingi, mambo ni mengi. Lakini tubebe tu kwamba yeye alitoa roho yake, alafu alikwisha sema kwamba atasalitiwa. Lakini ukiangalia pale kwenye 14 hata msaliti alikuwa amejulikana, na hata kuna mahojiano kidogo. Lakini Yesu alikuwa ameandaa, kulikuwa kuna sikukuu ambayo ilikuwepo, si hii wala si kama hii. Kuna sikukuu ilifanana na hii ambayo ilikuwa inakuwepo. Hata yule Kayafa kwenye ushauri wa kile kikao cha kwanza cha kumkamata Yesu alikuwa amewaambia watu wakati wanafanya kikao, ilionekana wana uwezo wa kumkamata muda huo huo wa sikukuu, lakini yeye kama kiongozi wa dini alisema hapana, huu wakati una tafulani nyingi, watu wana shamla shamla za sikukuu. Kwa hiyo tukimkamata muda huu wa sikukuu, wengi hawatamuona, watakuwa kwenye maeneo ya starehe. Inatakiwa tumkamate wakati watu wametulia, ili wakiambiwa tumemkamata huyu mtu, wote waje kwa macho yao wamuone. Kwa hiyo akazuia asikamatwe wakati huo, kwa sababu ni wakati ambao kila mmoja yuko kwenye mfumo fulani wa sikukuu. Lakini kusudi la Mungu ilikuwa lazima litimie. Yesu hakukamatwa kwenye Pasaka ya Wayahudi. Alikamatwa kabla ya ile Pasaka ya Wayahudi. Na kwa kuwa Pasaka zilikuwa ziko mbili, kulikuwa kuna Pasaka ya mikate isiyochachua na Pasaka ya sherehe ambayo kila mmoja alikuwa anaweza kupeleka sadaka za kuteketeza. Zile ni Pasaka mbili tofauti. Kulikuwa kuna sadaka za kuteketeza. Sasa sadaka iliyokuwepo, Pasaka iliyokuwepo ni ile Pasaka ya kwanza ya mikate isiyochachwa, ambayo ilikuwa lazima kila mmoja na familia yake wakae sehemu wafurahie sikukuu yao. Lakini ile Pasaka ya sadaka za kuteketeza ni watu wachache waliochaguliwa ndio walikuwa wanaongozwa kwenda kuitoa sehemu maalumu. Sasa Pasaka ile ya kwanza sio Pasaka inayozungumzwa hii, na Pasaka ile ya pili sio Pasaka hii inayozungumzwa leo. Yeye alichengana na zile Pasaka zote ili atengeneze Pasaka mmoja amazing itakayomfanya kila mmoja kuwa na connection au ile divine connection kati ya mtu na Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi leo tuna Pasaka inayomfanya mtu kuwa na connection na Mungu. Sema haleluya. Pasaka ya kukomboa uhai wa mwanadamu ni hii tunayozungumza leo. Hii ndiyo Pasaka inayokomboa uchumi wa mwanadamu. Hii ndiyo Pasaka itakayokomboa furaha ya mwanadamu. Hii ndiyo Pasaka itakayokomboa mahusiano ya mwanadamu. Hii ndiyo Pasaka itakayokomboa ndoa ya mtu na mwenzi wake. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Pasaka hii iliua Pasaka zote mbili.
Ikajenga Pasaka moja tu ambayo imetambulika kwa ufufuo. Na Pasaka hii ilianza kutangazwa baada ya kutambulika ufufuo huu. Sema haleluya. Pasaka zingine zilienda kwa msimu zikaisha. Pasaka ya kuteketeza ikaisha. Pasaka ya furaha ya mikate isiyochachuliwa ikaisha. Ikainuka Pasaka inayodili na roho na uhai wa mwanadamu. Pasaka inayofufua kilichokufa. Kama kuna biashara imekufa, leo ndio Pasaka yake ya kufufuka. Kama kuna kazi au ajira imekufa, leo ndio Pasaka ya kufufuka kwake. Hii ndio Pasaka ambayo hata mimi nilitegemea kwamba inikute nikiwa natembea na miguu yangu imekamilika madhabahuni. Hii ndio Pasaka ya ushindi ambayo Bwana ameifanya. Mtu asiye na cheo, cheo chake kikafufuliwe. Kama kuna nguvu imezika maisha yako, lazima maisha yako yakafufuliwe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Hii ndio Pasaka inayokwenda kufufua huduma ya mtu ambaye imefinyiliwa miaka mingi. Kuna huduma imezuiwa usifanye, lakini Pasaka hii imefufua huduma yako. Hujanielewa Janet, kwa jina la Yesu. Hata huduma yako na wewe leo imefufuliwa. Sema haleluya. Hii ndio Pasaka. Sema amen. Kama kuna mfanyabiashara hapa, hii ndiyo Pasaka inayomuhusu, kwa sababu itatoka kwenye mtaji mdogo, itafufua zile biashara kubwa zilizokuwa zimefukiwa. Bwana asifiwe sana. Mpe Bwana makofi. Nasema kuna kitu kinaenda kufufuka. Nasema kuna mambo yanaenda kufufuka. Kuna ajira yako itafufuka. Sasa hivi utume wako uliokuwa umefinyiliwa unaenda kufufuka. Nasema utatafutwa kwa gharama, kwa sababu kuna kitu kimefufuka katika jina la Yesu Kristo. Kuna vipawa vinaenda kufufuka. Sema haleluya. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mpe Bwana makofi kama umenielewa. Hii Pasaka ndio inamuhusu Mama Veda. Mama Veda hii inamuhusu sana. Mwenyewe anazidi kuwa binti tu, haleluya. Kwa sababu anamwamini yule aliyefufuliwa, aliyefufuka, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu vingi vinaenda kukaa vizuri, hata kama ni kwenye mahusiano yako, kuna mambo yatakaa vizuri, ili mradi tu yale mahusiano yakakae kwenye kiwango cha hofu ya nini? Ya Mungu. Na mimi nabarikiwaga sana na huduma hizi pale ambapo watu wanajengwa. Sema amina. Yani unajua ibada ya kweli, kuamini kwamba nguvu ya ufufuo kunaanzia kwenye nafsi ya mtu au kwenye moyo wa mtu, afu ndo kunaelekea kwenye familia. Sasa wengine hapa tunaweza kuwa na sura tunatazamana kama malaika, lakini ukikuta kwenye familia ni vichaa, wanaficha vyakula, wanatupa uvunguni mgeni akipiga hodi. Bwana asifiwe sana. Yaani unakuta kabisa mama kanisani inama na amekaa analia, anasujudu, anapiga nini? Anapiga makofi, anamtukuza Mungu, lakini nyumbani ni balaa. Unakuta baba kwenye familia hatoi ushirikiano kabisa na mambo muhimu. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu amefufua kitu. Yaani kama kuna mambo yalikuwa yameharibika, hata ile roho ya uchoyo, sasa Mungu amefufua roho ya utoaji. Na kama kuna viwango ulivyokuwa unafanya kutoa sadaka huku unazihesabia mfukoni, sasa hii utatoa tu moja kwa moja. Sema haleluya. Kwa sababu utajiri umefufuliwa kwenye maisha yako. Nasema kuna utajiri kwenye maisha yako umefufuliwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kuna vitu vingine lazima tuangalie. Tunaposikia ufufuo, ni sikukuu ambayo imemhusu kila mtu, haijalishi dini yake ni ipi. Hii sikukuu leo unakuta hata Uswahilini, hata wasio wa dini hii wanaelewa, na wamo wengine kanisani, kwa sababu hali ya udini ilishapotea kwa ajili ya kufufuliwa kwa Kristo. Alipofufuka akasema yale yote yamekwisha. Ndio maana unaona ni rahisi sana wewe pengine kwa zamani kuitwa kafiri, lakini leo unaitwa mponyaji. Kuna vitu vinaondoka. Unaweza kuwa ulikuwa unaitwa kahaba, ulikuwa unaitwa labda mtu fulani mwizi, jambazi, lakini leo utaitwa mheshimiwa, leo utaitwa tajiri, leo utaitwa mtu fulani, kwa sababu kuna baraka zimefufuliwa juu ya maisha yako. Inua mikono, sema haleluya. Sema tena haleluya. Hey.
Hata kwenye ndoa yako fufua vitu fulani ambavyo uliona havipo, vifufuliwa leo. Anza kukiri vimefufuliwa na wewe ufufue vya kwako. Kama ulikuwa uombi msamaha, uanze kuomba msamaha. Sema amina. Hey, kama ulikuwa mchawi uache uchawi. Mimi nashangaa kuna watu wanazidiwa hata na nini. Unajua wanawake wa Kiswahili, nikisema hivyo mnanielewa, hawaombagi msamaha. Wanawake wa Kiswahili hawaombagi msamaha. Yeye akigundua amekutibua, usiku ukifika anajitupa kitandani bila nguo. Msamaha utaomba wewe. Msamaha utaomba? Sema haleluya. Sasa nataka mambo yako yakabadilike. Sema haleluya. Bwana akakuinuie misamaha katika nyumba yako. Bwana akainue na uchumi katika nyumba yako. Hey. Mzee Veda ananielewa. Wanawake wa Kiswahili haombagi msamaha. Akigundua amevuruga anajitupa tu bila nguo. Muda wako na kueleza msamaha utaomba wewe. Sijui kama mnanielewa. Mzee Show ashanielewa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Yesu akaanza kuambia katika siku mbili zijazo kuna jambo litatokea. Hakuzungumza zile sikukuu zilizokuwa zinatajwa tangu Agano la Kale. Sikukuu aliyokuwa anaizungumza au jambo litakalotokea, alikuwa anatambulisha usaliti, lakini ndani ya usaliti ni maumivu, na ndani ya maumivu akawa anaongea ukuu wa Mungu. Kuna mtu yuko kwenye maumivu sahihi, lakini ndani ya ule maumivu kuna ukuu wa Mungu unaenda kutokea. Ndio maana kukawepo nguvu ya msalaba. Sema haleluya. Sema haleluya. Umenyimwa kazi, umekata tamaa. Umeachwa, umekata tamaa. Sema amina. Mtu amekomaa tu na wewe anakuambia, mimi wewe sikuelewi. Mimi wewe sikuelewi. Unapiga vibarua, unaenda kujipendekeza, bado anakuambia hakuelewi. Unapeleka vijisenti, anakuambia hakuelewi. Ukimuuliza anasema, sijaona ukinipa moyo wako wote. Sasa kama mama yake mzazi hajawahi kumkabidhi hata cheti chake cha kuzaliwa, wewe utamwaminije umpe moyo wako? Sema haleluya. Wewe unaweza ukampa mtu moyo wako, wazazi wake wenyewe hawajamuamini kumpa cheti chake cha kuzaliwa. Wewe umwamini umpe moyo wako? Tuenendage hivi tu. Mpe Bwana makofi. Kwenye sura ya 28 anazungumzwa mpaka yule dada ambaye yule bwana alikuwa ameingia kwa askofu mmoja, alikuwa anatajwa kama Simeoni Mkoma. Mkoma hakuwa mkoma wa ukoma huu. Mkoma wa pale ilikuwa ni ubini wake, kwa sababu alikuwa ni askofu. Na kule unajua tangu Agano la Kale mtu mkoma alikuwa hawezi kupata wadhifa wa madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Alikuwa ni mkoma wa jina, na watu wengi wamekuwa hawaelewi hiyo kitu. Sasa akiwa pale, Biblia inamtaja dada mmoja ambaye yeye alikuwa amechoka na roho za mateso na ukahaba na vurugu zote, anakopa mpaka anakopeshwa, mambo mengi yanafanyika, akachoka. Siku aliyobahatisha kushika kitu cha thamani akakimbia nacho kumbariki Kristo. Biblia inasema, na kuna ufafanuzi pale, anaongelea juu ya yale mafuta ya thamani. Na tangu alipofanya hivyo, huu ufufuo ambao tunauzungumza leo uliinuka ukabadilisha na maisha yake. Na wewe ufufuo huu utabadilisha maisha yako. Sema haleluya. Mpe Bwana makofi, alafu mshike jirani yako mwambie leo hii kuna kitu kimefufuliwa wakati nataka kumaliza. Twende hapa kwenye mstari ule wa wale wadada majasiri waliojitoa wakamtazame, kwenye 28 pale. Biblia inasema kwenye mstari wa pili, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi kwa sababu ya malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Yani wao wenyewe wakatetemeka, wakawa kama wafu waliokuwa wamelinda lile kaburi walivyoona malaika ametokea. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Huyu anasema hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Manake alisema nitafufuka, na mimi nasema utafanikiwa. Alisema atafufuka, na mimi nasema utapokea ndoa ya baraka. Alisema atafufuka, na mimi nasema maisha yako yatabadilika. Hata kama kuna watu wamekukatia tamaa, ninasema watakuona maisha yako yanabadilika. Nasema wataona maisha yako yanabadilika. Sema haleluya. Sema haleluya. Nisomee Adamu mstari wa 18, 26.
26 mstari wa 18. Amen. Akasema, enendeni mjini,
Akasema, nendeni mjini,
enendeni mjini
ndiyo,
kwa mtu fulani,
kwa mtu fulani, hajamtaja jina,
ndiyo, mkamwambie Mwalimu asema, majira yangu ni karibu.
mkamwambie mwalimu asema hivi, majira yangu yako karibu.
Mwalimu asema, majira yangu ni karibu.
Majira yangu ni karibu,
Kwako nitafanya Pasaka
kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wao.
pamoja na wanafunzi wangu.
Yaani sio ile Pasaka walioitaka wao. Anasema mimi kwako nitafanya Pasaka pamoja na nini? Na wanafunzi wangu.
Wanafunzi wangu.
Tofauti na ile Pasaka iliyokuwa anaizungumza yule Kayafa, askofu mkuu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mtu fulani amehifadhiwa, kwa sababu Yesu alikuwa na hekima, angemtangaza wanafunzi wale wakati wanaenda, wangeenda njiani wamefurahi, wanaanza kutoa taarifa, Pasaka hii tutaifanyia kwa Margaret Pugu. Alafu serikali ndio ingemuinukia nani? Margaret. Anawaambia kwa mtu fulani.
Yes.
Kuna mambo usiyawekeweke wazi. Unapokuwa na mission ya maana, izungumze wakati imeshatokea. Lakini kabla haijatokea, kuna watu ni wachawi kwenye ndimi zao. Wanaweza wakafunga na kuomba usifanikiwe. Unataka kufanya kitu cha thamani, kipeleke kwanza underground, alafu watakuja kuona tu kimefanyika.
Amen.
Unamtukuza Jehova Shama. Sema haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono, sema hata mimi ninapokea sasa. Nitafanya mambo yangu kwa siri, alafu yatalipuka yenyewe na watu watayaona katika jina la Yesu Kristo. Anasema nenda kwa mtu fulani, hajamtaja jina. Sio kila kitu wewe unatakaga watu wajue. Ah, nimeahidiwa kazi sehemu fulani. Nimeahidiwa kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ah, nimechumbiwa na mtu fulani. Unaanza kusema wakati kuna wengine nao wanamtaka mtu huyo huyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey. Kwa hiyo kuna vitu vingi unavipoteza kwa sababu ya mazingira fulani.
Yes.
Mungu mwenyewe anasema siri zikae kifuani. Haleluya.
Amen.
Siri lazima zikae wapi? Kifuani. Na saa hii Mungu atakuepusha na zile balaa ndogo ndogo zote ambazo zilikuwa zinakukwamisha kwenda mahali.
Amen.
Zile balaa ndogo ndogo na yale masingizio yote saa hii Bwana atakuepusha nayo.
Amina.
Ibada hii nataka tukimaliza hapa tuombe kwa pamoja. Mungu aondoe vile vigasia vyote ambavyo vinaharibu haribu jina lako. Sema haleluya. Yaani mambo yako yaanze kuonekana kwa watu waliokuwa wakukubali, wayaone wenyewe bila wewe kuyatangaza kwao. Sema amen. Kuna vitu lazima vianze kuonekana. Mimi nimedhamiria. Nilimwambia hata mmesikia kijana wangu anatoa ushuhuda hapa. Ni kweli ilikuwa ni shida na ilikuwa ni wakati mgumu, lakini nilibakiza jina moja tu la Jehova.
Amen.
Nikasema ni Mungu peke yake ninayemtumikia. Na nikamkumbusha kwamba mimi na wewe tuna agano juu ya utumishi huu. Kuna engo ambazo hatuwezi kufanya. Kuna vitu vya thamani vizuri ambavyo vingefanya mimi duniani niwe mtu fulani, niliviacha kwa ajili yako. Na kwako nimenyooka. Sema amen.
Amen.
Kwako nimefanya nini? Nimenyooka. Ndio maana kuna kitu special mimi naamini wewe uliyekuja kwenye huduma hii, kuna kitu special ambacho kimeandaliwa kwa ajili yako.
Amina.
Leo sio kesho, lakini kile special anza kuamini kwamba na chenyewe kimefufuliwa. Anasema tangulieni Galilaya ndiko mtakako nifanyaje?
Ndiko mtakaponiona.
Sio kuniona hapa kwenye kaburi. Malaika anasema huyu mbona amefufuka? Hapa alipokuwa amefanyaje? Amelazwa. Alafu anawaambia hiki kiwanja sio kiwanja sasa cha kuangalia vitu fulani. Hapa kuna roho ya ufufuo. Nyinyi tangulieni katika ule mji mzuri wa Dar es Salaam, Posta pale ndipo mtakaponiona. Kuna ajira ya mtu itaonekana pale katikati ya mji. Sema amen. Kuna mke wa mtu ataonekana sehemu nyeti. Ataonekana mume wa mtu sehemu muhimu. Sio ovyo ovyo tu. Unaona kama wewe sasa muda umepita unatafuta yeyote. Unaona kama umri umeenda unatafuta yeyote. Ndugu yangu, maisha haya sio ya yeyote. Sio ya yeyote. Mtu mwingine anasema nao mimi niombee nipate kazi. Yeyote. Wewe ni special, sio wa kazi yeyote.
Amina.
Kuna kitu lazima ukimention ambacho Bwana atakiweka mikononi mwako.
Asante Bwana.
Wewe sio wa yeyote. Sasa oa mke yeyote, olewa na mume yeyote, utajuta kuzaliwa. Na kuna wakati utaingia kwa yeyote, alafu maumivu utakayoyakuta pale ndani ndio utajua kwa nini ulimkuta single. Hamjanielewa? Hamjanielewa? Yaani kuna mateso unakutana nayo mpaka unajua hivi ndio maana nilimkuta single. Bwana asifiwe sana. Sisi hatuendi kwa yeyote. Sisi tumekuja madhabahuni, tunapeleka sadaka zetu tukiwa tumezimention, tunapeleka sadaka zetu tunatubu tukiwa tumemention. Kama ni kazi tunaimention, kama ni biashara tunaimention. Alafu yule aliyefufuliwa anatupa kile tulichokimention. Sio chochote. Sisi sio wa chochote.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na bado kuna mambo makubwa yanakuja zaidi ya haya unayoyaona. Simama kwa miguu yako, nataka nikubariki. Leo ni siku yetu, sema haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru kwa sababu ya Bishop Magdalena ameshahubiri mambo ya msingi, lakini mimi nitaka nikukumbushe tu kwamba kuna mahali tunaelekea. Hata kama ulikuwa umevurugwa kwenye eneo la uchumi au afya, nasema hivi, mfano hai ni mimi hapa. Kuna jambo kwako special linaenda kuonekana. Anza kumwambia Mungu ukiwa umeinua mikono yako. Mwambie kile kitu special ambacho umekiwaza zaidi ya miaka 5. Mwambie kile kitu special ambacho umekiwaza zaidi ya miaka 6. Mwambie kile kitu special ambacho umekiwaza zaidi ya miaka 10. Mwambie ufufuo huu ukafufue kile kitu special. Mwambie ufufuo huu ukalete kile kitu special. Ninahitaji kuona mambo special. Ninahitaji kuona vitu special ambavyo vikitazamwa na watu wangu wote wataona ni surprise. Mwambie kile kitu special ninataka kikaonekane kwenye maisha yangu, kionekane kwenye uchumi wangu, kile kitu special. Na yule mtu special usimsahau kumtaja. Hatuhitaji mtu yeyote, tunahitaji mtu special. Tunahitaji kazi special, tunahitaji biashara special, tunahitaji huduma special, tunahitaji afya special, tunahitaji mambo special, tunahitaji tuingie nchi special. Hatuendi nchi yoyote, tunahitaji tutembelee maeneo special. Mwambie Jehova, tunahitaji kitu special, tunahitaji kazi special, tunahitaji huduma special, tunahitaji biashara special, kwa sababu Kristo amefufuka na anasema yote yamekwisha. Hata kama kulikuwa kuna roho ya madeni, sasa nayo ninaona imekwisha. Hata kama kulikuwa kuna roho ya magonjwa, ninasema nayo imekwisha. Wale waliokuwa wanyonge sana kwenye maisha, ninaona wanatolewa mavumbini, wanainuliwa juu. Inua mikono yako, mwambie Bwana kuhusu jambo lako special. Mwambie hata kile cheo special, mwambie ile promotion special ambayo haijazoeleka kwa wengine. Mwambie kila Kitu special. Inua kabisa mikono yako, sijaona antena zikimwambia Bwana tunahitaji watu special, tukutanishwe na watu special, kwa sababu tunaachilia upako wa divine connection, divine connection. Mungu akupe watu wenye muunganiko mkubwa wa kiungu. Tunahitaji vitu special, tunahitaji kazi special, tunahitaji mambo special, tunahitaji huduma special, tunahitaji biashara special, tunahitaji chakula special, tunahitaji mambo special, tunahitaji kinywaji special, mambo yote special. Mwambie Bwana special, tunahitaji mambo special. Ni kweli wameona wewe ni masikini, lakini waambie wewe ni mtu special. Ni kweli wameona una mateso, wamekalili mavazi yako, waambie sasa nitavaa mavazi special. Waambie special. Yesu amefufuka, ameinua nguvu itakayonipa vitu special. Ameinua vitu vitakavyonipa ajira special, vitakavyonipa kazi special, vitakavyonipa mahusiano special, mahusiano special, ndoa special. Hauwezi kuondoka kwa matusi na makanyago, hautaondoka kama ni mahusiano special. Utapata kazi special, utapata ndoa special, utapata mahusiano special, utapata biashara special. Anasema nenda kamwambie mtu fulani, maana yake huyu ni mtu special ambaye Pasaka itafanyikia nyumbani kwake. Huyo ni mtu special, ndio maana hajatajwa jina, kwa sababu ni mtu special. Anatuma wanafunzi wake special, mkamwambie mtu fulani, wao wamekwisha mjua, kwa sababu ni mtu special. Hawajauliza mwana mtu gani, hawajauliza huyo ni mtu gani tunayetakiwa kwenda kumweleza kwamba Pasaka utafanyikia kwake. Walipoambiwa mtu fulani, Roho wa Mungu akawaambia yuko special, huyo ndio Yesu ataingia nyumbani mwake na chakula kitaliwa hapo, hata msaliti atakuja hapo, hata watu wa kukamata watakuja hapo, kwa sababu yule ni mtu special, na hii Pasaka itaandaliwa kwake. Na wewe leo nasema nenda ukamiliki vitu special, nenda ukamiliki kazi special, nenda ukapate ajira special, kwa sababu wewe ni special. Wewe ni special. Kwenye ukoo utakuwa special. Kwenye familia wewe ni special. Wameona unajivutavuta una kitu, lakini waambie wewe ni special. Yesu kafufuka leo kwa sababu wewe ni special. Na umekuja kwenye ibada, wengine hawajaja kwa sababu wewe ni special. Ulishaona mambo ya kukaa nyumbani si kitu, ni lazima ufate mtu special kwa sababu wewe ni special, my friend. Wewe ni special. Na familia yako sasa itakuwa special, na watoto utakaozaa wote ni special, na hata uliokwisha zaa wanabadilika sasa, wote wanakuwa special. Biashara unayoifanya kuanzia leo ianze kuibatiza special. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa sababu ya watu special. Asante kwa sababu ya ufufuo wa leo. Yesu anawapelekea watu taarifa. Anawaambia taarifa hii iende kwa mtu special. Wanafunzi wanapata shida, wanafunzi wanaambatana naye, wanashangaa shangaa, kwa nini anasema kuna tatizo litatokea? Anasema hili tatizo kwa ulimwengu litakuwa ni special. Hili tatizo litakuwa ni special. Sikukuu zitakuwa nyingi, lakini hili litakuwa ni special. Hata hii Pasaka itakuwa ni special, haitafanana zile Pasaka zingine. Anatoa taarifa ya kwamba kuna jambo litakuwa special. Pasaka itakuwa special, na hata taarifa zinazokuja kwako sambamba na somo letu zitakuwa special. Kuna taarifa special zitakuja kwako special. Kuna kazi itakuja kwako special. Usisahau neno hilo katika dua hii, maana nasikia Bwana ananiambia kuna kitu kitakuwa special, maana kuna mambo anayafahamu kwako na hivyo ameamua kuyabadilisha yawe special. Kuna jambo litakuwa tena special, kuna vitu vitakuwa special. Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako, mshukuru Mungu peke yako.
Mwambie Bwana, nahitaji vitu special. Safari yangu iwe special. Kama kuna ziara unaenda kwa hasara, mwambie ziara zote nitakazosafiri mwaka huu ziwe special. Wateja wote nitakaowafuata mwaka huu wawe special. Nataka kidogo uombe, kwa sababu kuna kitu nakisikia. Nasikia Roho ananiambia hata sasa hawajasema. Nahitaji kitu special. Nahitaji kazi special. Nahitaji baraka special. Nahitaji mambo special, na mambo yakawe special. Kazi yako ikawe special. Mwambie Bwana Jesus. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Mwambie nahitaji special. Nahitaji special. Nahitaji special. Jesus. Mwambie special. Mwambie special. Mwambie special. Kazi zikawe special. Mwaka huu ukawe mwaka special ambao utaandika rekodi yako. Nilipowatabiria watu 2023 mwezi wa 11, nikatabiri kwamba mwaka 2024 utakuwa ni mwaka wa kipekee na utakuwa ni mwaka special. Alafu siku ya mwaka mpya Bwana akawa amenilaza chini, lakini baraka zao zikaendelea kudhihirika, na nikawaambia nimefanyika kafara kwa ajili ya maisha yenu. Waliolichukua hilo neno wanaendelea kuogelea mafanikio. Kuna watu wamemiliki vitu special ambavyo havikuwepo kwenye maisha yao, na kama kuna jambo unalisikia ndani yako umefanya au umemiliki, ni jambo unalitolea sadaka nzuri, jambo special. Kama ni mtu special unamtolea sadaka nzuri, unajipanga ili isionekane umemiliki kitu cha kawaida. Usidharau baraka za Mungu, na Mungu uko mbele akikubariki ukafanikiwa katika jambo lolote zuri, hakikisha unaliandalia sadaka ili hilo jambo lidumu. Watu wengi wakipokea wanatoa shukurani, wanasema nimefanikiwa. Andaa sadaka special. Umemiliki, andaa sadaka special. Unaingia kwenye ndoa, andaa sadaka special. Unaingia kwenye mahusiano na unaona yanaruga nzuri, moyoni yanagusa. Unapata ajira, unaingia kwenye kazi, andaa sadaka special ili Mungu aone kwamba wewe ni mtu wa vitu special. Jesus. Asante Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa neema na upendo. Nguvu za Roho Mtakatifu zitembee pamoja na watoto wako.